Huu nyama unaanzia hapa, tunampata jamaa anaitwa Kozi, alikuwa amelala katikati ya wasichana wawili, mara simu yake kaita, ila mpokea, anasikia tu sauti, "Tafadhali nisaidie, nisaidie." Ah ah, Kemi, Kemi, Kemi. Ah, tunatupa siku iliyofuata tunapata hawa vijana na kila mtu ambaye alikuwa na simu anashangaa kuna vitu kwa mtandao, kwani uko anaona nini? So huku tunatupa kwa mwana dada fulani anaitwa Rebecca. Rebecca kufika ndani akapata na mfanyikazi wake, "Pole madam." Ah ah, pole ya nini? Akapewa simu pale, akaangalia hivi kuna mwanadada ana bunduki, alafu mwanadada akazimia pale. Huku tunampata huyu mwamba ambaye anaitwa jina lake limetoka kidogo, so akawa kuja mpaka kwa huyu Kemi. Huku tunatupa kwa Kemi ambaye amekamatwa kwa kesi ya mauaji. So huyu polisi akawa anamwambia, "Wewe nielezee kila kitu kwa usalama wako, maana picha zote tunazo na ushahidi tunaotosha. So tunataka kujua kwa nini uliua na kipi ambacho kilipelekea mpaka wewe ukaua. So hicho ndio kitu cha muhimu ambacho tunataka kujua kutoka kwako, na tunaomba tupate ushirikiano pale." Sasa mwanadada pale alikuwa hata kuongea hapa, huku wao wanapolisi wanamfokea. Huku tunapata huyu mwamba ndo akawa ashafika kwenye hii police station akawa anasumbua. "Kuna nini hapa?" Ndo hao mwamba akamwambia huyu jamaa anataka kuona sister yake. "Mimi nikuja hapa nataka nimuone sister yangu. Hawa sijui wananiambia nini vitu ambavyo sivielewi." Ah ah. Ndo mwamba akamwambia huwezi muona sister yako, lawyer peke yake ndo anaweza kumuona sister yako. Tafadhali sister yangu atanielezea kila kitu ambacho mimi mnataka kujua. So mwamba akamconvince yule mwamba pale, kwa huku mwamba akimwambia lawyer anakuja, so nipeni hiyo nafasi nikaongee tu na sister yangu. So akamwambia sawa, tuende zetu. Haya, walipofika huku ndani hawa ma investigator wakaweka kamera ili chenye kila kitu ambao wanaongea hapa kiwe recorded. So ndo mwamba akamuuliza, "Vipi, ilikuwaje, mbona umefanya vitu kama hivyo?" Ndio mwanadada akamwambia, "Sikupenda kwangu, ilitokea tu bahati mbaya." Sasa bahati mbaya na una bunduki, alafu kuna mtu anakufa, alafu wewe ndio ulikuwa karibu na huyo mtu. Sasa bahati mbaya inatokea wapi? Tafadhali, najua huwezi kunielewa, lakini mi hata kama nitafungwa, mi nataka hii story ueleze jamii ukweli. Ah ah, kwani huyu mwanadada ana story gani? Je, uko tayari kusikia hii story ya huyu mwanadada Kemi? So kama uko tayari kusikia hii story ya mwanadada, please ningependa before tuendelee uweze kusubscribe, kushare, kulike, kucomment na unaposubscribe na ku turn on notification bell utakuwa kwanza kupata kila unyama, kila movie, kila recap nitakayopost, wewe ndio utakuwa on the top kuipata. So utakapofanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Usahau hapa ni Swahili Beats, home of enjoyment. So ukitaka kuenjoy hakuna kwingine bali ni hapa. Movie linaturudisha miezi 2 kabla ya mauaji, tunampata huyu mwanamama hapa akiwa na mume wake wakiwa wanagombezana. So hawa ndo wazazi wa yule Kemi. So huyu mwanamama alikuwa anamgombeza mume wake kwa sababu walikuwa wameandaa party, alafu huyu mume wake alikuwa yeye amejinadi hizi mali ni zake, kumbe ana share ndogo sana kwenye hizi mali. So huyu mwanamama kaibika, so ndio ikawa reason huyu mwanamama anafoka kinoma noma. So pale walipokuwa bado wanafokeana, yani huyu mwanamama anayejua venye yeye ana share kubwa katika hii familia na katika biashara zao. So huwa anamtreat mume wake yani kama ni si chochote kwake, anamuona mtu poa kabisa. So mwanamama ndo akawa bado anafoka huku mwana huyu mzee alipokuwa amaliza kuongea na mke wake akawa anapanda huko juu, ndo tunampata Kemi hapa akiwa anashuka kutoka huko juu kwa stairs, akapata na mamake akamwambia, "Mimi nataka mtoto wangu wewe uje upate mwanaume ambaye anajielewa na mwanaume ambaye ana pesa zake. Usipate mwanaume kama babako hapo, mtu ambaye ni kila kitu yeye basi anakichukulia tu poorly, anaona kama watu wataishi na umaskini kila wakati." So huyu Kemi akamwambia, "Mama, nimekuelewa, tafadhali. Si umesema umenielewa alafu ufanye ujinga wako. Mimi sitaki uniletee mwanaume ambaye hana pesa hapa, mwanaume maskini kama babako." Da. Haya, tunatupwa siku iliyofuata tunampata mwamba anaitwa Doze, alikuwa anakuja nunua perfume. So akagongana na mwanadada fulani, akamwambia, "Ah, sorry, sorry, sorry." Akashangaa uona vipi? So akachukua perfume ile ameenda zake pale kulipa, ila anashtuka na kutoa pesa hivi. Ndo akakumbuka yule mwanadada ambaye amemgonga, kumbe alimuibia bana. Da. Akamwambia basi sawa, ona mimi ni kama nimeibiwa, so itabidi nije nifuate ino perfume siku zingine. Akamwambia hata usijali. Huu Kemi hapa akamwambia mimi nitakulipia. Ah ah. Hayo sawa. Sawa, asante nitashukuru.
So after amemlipia pale mwamba akajichenga huko akawa amemshukuru. So huu mwenye ambaye anauza kwamba ah, huyu mwanaume ni tajiri sana na huwa anakuja akichukua perfume hapa kwangu, mimi mwenyewe namu appreciate, ni mtu ambaye ana roho nzuri. So after amemaliziwa akatoka mbio ili akamfuatia yule mwamba Doze. After amefika pale yule mwamba akam appreciate tena pale, wakaongea na wakaelewana, wakabadilishana namba, na mwamba akamwambia ili ampe shukrani anataka amtoe zake dina usiku. Ah, haya, after amemtoa dina pale wanaongea pa huku mwamba akiwa anamuuliza mwanadada kama anafanya kazi gani. Mwanadada akamwambia basi mimi ni fashionist kwenye duka la mamangu. Huku kwa kuna mwamba fulani kuja kwenye restaurant akamwambia hii restaurant kuna mtu fulani ameilipia yote, kwa hivyo watu leo ni hao wawili. Da, pesa bana. Tafuteni pesa bro. So huyu mwanadada akamuuliza unafanya kazi gani? Akasema mimi nafanya kazi ya hizi apps, kutengeneza hizi apps ambazo huwa zinatumika kwenye mitandao. Ah, ambia kazi nzuri, inaonekana mamako anajivunia sana wewe. Ndio mwamba akamwambia mamangu gani? Mamangu yuko busy na kazi, hata yote amekuwa na mimi hana. Ah ah, lakini ni mamako. Ndio ni mamangu, lakini yote amekuwa na mimi hadi tuongee vitu kama hivyo. Mamangu yeye anawaza tu biashara. So wakawa bana pale wanaongea maongezi hapa na pale. So huu mwamba anaonekana ni mtoto fulani wa bilionea fulani. So wakati bado wanaongea, kuna huyu mwamba fulani akaja akafungua hii chupa ya wine, alafu akawa anatia hii wine kienyeji, sijui kama mnaelewa kienyeji, yani anatia yani ile inapiga kelele. So mwamba hakupenda, akaanza kufoka, wewe umerukwa na akili, hukusoma? Ah, nilisoma mkuu. Sasa hiyo unatia hiyo wine hivyo kama hujielewi ndio nini? Please behave, una tabia za kiumbwa umbwa, yani unafanya ujinga. Makinika sometimes. Unafanya kama hii kazi umeanza leo na una kama miaka hapa. Huwa naja nikikuona. Ah ah, tafadhali msamehe. Ni makosa tu, haitajirudia. Da. Hiyo tabia ambayo mwamba ameonyesha itakuja kuleta madhara huko mwishoni. So tunatupa huku kwa huyu mwamba ambaye ni rafiki yake yule dadake Kemi. So akawa anatengeneza app fulani sasa, lakini kuna kodi fulani kila akiweka kodi ya dunda bana. Jamaa akang'ang'ana mpaka mwisho akaweka kodi fulani. Ah, ndio imefanikiwa. Akampigia mwamba yule rafiki yake kumuuliza kwa kitu kimetiki. So tunatoka kwa huyu mwamba hapa, hiyo Tosi akiwa amemfuata babake. Babake akamuuliza vipi, kunaendaje? Mambo freshi. Vipi kuhusu yule mwamba ambaye nilikwambia uende ukaongelee kuhusu ile kazi? Baba, mimi hiyo kazi mimi siwezi fanya. Kazi mimi ya kwa traffic bana, mimi zi. Pesa wewe tafuta kazi ambayo itakufurahisha, lakini mimi nisingependa ukae wazunguka zunguka tu. Unaishi tu nyumbani kila siku, mimi sijapenda, nataka ufanye kazi. Mbea sawa. Ambaye alafu akaulizwa vipi kuhusu dadako? Mimi dadangu mimi sijui, leo sijamuona. Lakini mimi si unaelewa, mimi baadaye nataka nikarekodi doba. Ukarekodi doba ndio kusema nini? Yaani mziki bana, mimi dad mimi siwezi acha mziki bana. Ah, mzee akamwambia sawa, wewe nenda karekodi. Huku tunatupa kwa huyu hapa Kemi akawa ankuja onyeshwa na mamake picha ambazo ni trending. Yaani wewe mwanangu unaenda kwenye party na mtoto wa bilionea alafu hauniambii. Mbona ulikuwa huniambii? Yule ndo akamwambia mama, nilikuwa nitakwambia, utaniambia lini? Eh? Olwakwemi orosimkwaro, yani akimaanisha kuwa unanificha kwa sababu gani? Ah, sasa huu ndo akamwambia basi mama, mimi tatu tumeanza kujua na mlipatana wapi? Ndo akawa anamuelezea pale kwani walipatana mpaka ikaenda mpaka ndo mwamba akaamua mtoe date. Ambia sasa huo ndo mwanaume. Huo ndo mwanaume ambaye unafaa ushikilie. Shika, ng'ang'ania hapo. Yaani hapo ndo kamkuta amekuchili na wanawake 60, wewe hapo unashindwa shikilia. Lakini mwanadada alikuwa kuna kitu anataka kumwambia mamake, lakini mama akamwambia ah, usiniambie. Mimi ninachotaka sasa hapo ushike ushikamane. Hapo ndo ushapata mtu. Yaani nataka familia yetu iwe ya matajiri kwa matajiri. Sasa wewe yani ili utokea tumekosana mambo kama yani chenye naona ni mwanamama anachojaribu kumpeleka mtoto wake ni njia tu ya kitajiri. Hataki mtoto wake yani adate na mtu ambaye ni maskini. Huku tunatoka kwa huyu jamaa Doza akiwa na mamake. Sasa mamake akawa amempatia kitu fulani ambacho kwa ni chakula cha watoto. Sasa mama, unanipa nini? Ah, si uweke kwenye chakula chako. Ah ah, mimi sasa hivi vitu kama hivyo mimi nitaweka vya kazi gani? Mimi nimekuwa sasa. Ah ah. Oh, kumbe nao umekuwa.
So ndo mwamba pale akamwambia mamake kuwa anataka milioni 20. Ndo mama akamwambia sawa, nitakuandikia cheki hapo, alafu zitatumwa kwa akaunti yako. Sasa mama, mbona hata hujaniuliza kama hizo pesa ni za kazi gani? Ah, mimi nachojua wewe ni mtu mzima, hauwezi tumia pesa vibaya. Eh, eh. Wapa sasa, ingekuwa ni wewe umeomba hapa ndo ungekuwa umeambiwa mambo ya ajabu. So tunapokuwa kwa hii fashionist ya huyu mama, ndo mwamba akawa amfika hapa. Tosi akawa amekuja kumwomba mamake pesa ili akarekodi doba. Ah, ambia sawa, wewe nenda pale kwenye ATM card yangu kachukua utaenda tumia. Ambia sawa, hilo goma likitoka nitakutumia. So tunapokuwa huyu hapa Kemi akawa ampigiwa simu na yule mwamba bana. Mwamba kwa bana anamwambia anataka kumuona. Ambia sawa baby, mi nitakuja. So wewe ukiniita na naanzaje kukataa? So akamuita pale tunatupa huko sasa akiwa ameenda. Ah, mwamba ndo akaja akaishika bana da. Hata ile kuku kupikwa kukasahau, mwamba bana akaichukua akaipeleka kitandani, mwamba mipinduko yani akaichapa kinoma noma. So tunatupoa siku iliyofuata mwamba akawa amemletea piskali chakula kwenye kitanda hapa huko bedroom. Ah, pale wakaanza kubisiana, yani mabusu juu kwa juu, yani penzi ndio lilikuwa lishanoga huko yani. Mapenzi tu ya telenovela ambayo sisi tubaki kuona tu kwa TV. So tunatupokuwa kwa kina huyu mwamba Doze, kulikuwa kuna kama kasherehe katafanyika. So hawa wafanyikazi wakawa wanaambiwa bana, sitaki watu wawe na kucha, yani watu clean, maana hatutaki kujaibishwa. So baadaye after hawa wageni wamekuja hapa sasa, kumbe ilikuwa ni huyu boyfriend wa huyu Kemi ambaye anakuja na mamake. So pale wakawa wanaongea, so ndo huyu mzee akawa anamuuliza huyu mwamba, wewe unafanya kazi gani? Ndio mwamba akasema mimi na develop hizi app ambazo hizo app ambazo huwa zinatumika kwenye mitandao. Ah, alafu hizo app ambazo wa develop zinafanya kazi gani na zinatumika tumika? Ah, lakini mke wake sasa akamdadia, wewe watu ambao wana pesa kama wanaongea wafaa waache. Eh? Ah ah. Yaani mama ni huwa anapenda sana kumwabisha mume wake. Sasa mume wake after pale hakuongea tena, alinyamaza. Yaani alikuwa kama ameishiwa power vile. So pale wakawa bado wanaongea hapa, mara kukaja huyu mwamba ambaye ile time alikuwa ameambiwa anakucha mbaya, akawa anatia wine. So alipokuwa amefika kwa huyu mwamba akabadilisha mkono akawa anamwekea na left. Ah ah, kumbe mwamba hakupenda. Ah ah, wewe sasa mbona unanitilia wine na mkono huo? Sasa mkono mwingine kuna nimeshika hiki kitu, wewe hukusoma, wewe ni mpuzi, wewe ni mjinga. Ah, mwamba akashangaa venye jamaa anafoka bana. Da, kwa mzee akaona hicho kitendo akasema, hapa mtoto wangu huna mwanaume hapa. Alikisoma mzee, alikifili kwa ndani kwa ndani. Hata huyu mwamba Tosi hakupendezwa na ile tabia. So wakasherekea pale after kale kadina kameisha sasa. Ndo akawa nkuja patana hapa kwenye sitting room. Mzee kukaribiwa kukaliwa karibu na mke wake akasongea kando. Ah ah, sasa wanikwepa. Ah, mwana au Kemi alipoona hii mazungumzo kama hata mfano, wewe unaenda kaa hapo. Hivyo na kuniambia yule ndo mwanaume ambaye umemleta. Kwani ana shida gani? Sasa kile kufukia yule mtu ndo ni kipi? Kwani hapo unaona makosa? Hakuna makosa. Wale ni watu wenye pesa, lazima wawe special. Oh, kwa hivyo hapo hakuna makosa kabisa. Mimi sijaona makosa. Wewe mambo yako ni ya kimaskini maskini, ndio maana ni wewe hata kitu kidogo una tu ni makosa. Eh. Mzee akawa shashi hapa ndo mtoto wake hapa Tosa akamuuliza, vipi umemwonaje huyo shemeji yako? Ah, mimi sijapendezwa naye kabisa. Mambo yake ambayo mfano mimi sijapenda. So tunapokuwa huyu Doze aka kunkuja hawa kwamba ambao walikuwa wanataka kuwekeza kwenye app yake, lakini jamaa amekaa sana bila kuzindua ile app, maana kuna vitu ambavyo vilikuwa vinamsumbua. Lakini hao wakamwambia sisi hatuwezi kupa tena muda, kama utakuwa umeshindwa, sisi tutatafuta watu wengine tuwekeze, maana sisi hatuwezi kuwa ati biashara zetu za yumba sababu yako. Kila siku unasema tukuongeze muda, tukuongeze muda, haujui sisi ndo tutakuwa tunaenda hasara kila wakati, maana kuna madili tunakosa. So tumeamua tupeane hii contract kwa watu wengine. Jamaa kada alikuwa begi, lakini mwamba ndo wakajichenga pale. Ah, huku sasa tunaenda kwa huyu mwamba akiwa bado anarekodi mangoma huku bado anaandika, ndo babake akaja, wafanya nini? Ah, alikuwa anafanya kazi hapa na naandika mziki hapa. Baba yake akamwambia, huko kuandika mziki ndo asema ndo kufanya kazi? Ndo mama akamwambia ndio baba, mimi naamini kuna siku mimi mziki utanitoa bana, mimi nitakupiga madomo makali niwe kama kina Rema hapo, kina Kina Ruger. Anambia sawa, lakini mimi napenda ufanye kitu ambacho kitakusaidia. Hata kama utakuwa unafanya muziki lakini una kitu kingine ambacho unategemea. Muziki bana si kitu cha kutegemea kabisa kabisa. Hata wanamuziki ambao unaona kuna kazi zingine ambao wanafanya. So tunatupo kwa huyu mwamba hapa, Dozi akawa angoja meet na huyo piskali wake, ndo akamwambia basi nataka tukamiti na mabeste zangu. Lakini angalia venye nimevaa. Hapana, siko sawa, hakuna shida. So baada ya muda ndo wakawa wameenda meet pale. So wakawa wanaongea, mzee wewe unafanya kazi gani? Mimi ni fashionist wa kwenye duka la mamangu. Ambia basi itakuwa vyema sana, kuna mtu ambaye huwa anachukua hizo deals. So nataka unipe mawasiliano tukae tunaongea. So ndo akawa yule mwanadada pale akachukua business card yake akampatia huyu mwamba ili ndo watakuwa wanasaidiana kwenye kao ka biashara. Kumbe mwamba basi pale hakupenda bana. Da! So ndo pale after pale mwanadada akamwambia sasa nataka twende tukadance, mimi sifeel kama kudance, yani najisikia niko ovyo tu. So mwamba rafiki yangu mwamba ambaye twende basi tukadance. Ndo mwanadada akaenda mkatia mauno cheki bana. Mwamba ilimuuma kinoma akasema koda ya deki. Yaani huyu yani yaipeana pale. Yani anatayarisha peano. So tunarudi kwa huyu Tosa akiwa na best yake hapa, wakiwa wanaongelea kuhusu ile hapo. Sasa jamaa sasa mimi nitafuta wawekezaji wa hii hapo yangu lakini nimekosa, hata sijui ni hii hapo niuze. Ambia hapana, hii hapo tusiuze. So tafanya hivi, mimi nitakupatia kiasi fulani cha pesa, alafu hiyo hapo tugawane share iwe yangu mimi na wewe, alafu tutafute wawekezaji. Mwamba akasema hiyo deal sasa. Jamaa akasema sawa. So jamaa vile nilikuwa ameambiwa na baba yake atafute kazi nyingine ya kutegemea, ndo akawa ameona hii ndo opportunity ya kuchukua na ya kuitumia. So after pale wakiwa wamerudi nyumbani hapa, huyu mwamba akawa amelewa. Yaani wewe wapeana namba ya simu watu wakutongoze. Hapana, ile ni kadi tu ya biashara, sio hata mwenyewe umesikia mwongezo. Hakuna. Alafu ditu hapo wanalitingishia pale, ndo mambo gani sasa yale? Akaanza kumnyonga kwa anampiga makofi bana. Da! Mwamba yani ilikuwa noma sana. Akamburuza mpaka chumbani huko anampiga bana. Da! So tunapoa siku iliyofuata hapa mwanadada akiwa yuko zake makaa amvaa miwani. Vipi mwanangu? Poa tu. Alafu mbona umevaa miwani? Najisikia tu macho yangu yako sawa. Please, vua miwani. Mbona macho yamefura? Ni tulikosana jana kidogo na yule boyfriend yangu ndo akanipiga. Alikupiga kisa nini? Mimi tulikuwa tumeenda mahali fulani nika dance na best yake, sasa ndo akakasirika. Basi kumbe makosa ni yako, usijali. We kama ni umependa mtu, disacrifice, jitoe kwa kila kitu. Hata naye akikupiga bastola tena msamehe. Yaani mwana mama bana da. Yaani vyote ambavyo ameambiwa na mtoto wake lakini bado anamuona tu sawa tu. So siku iliyofuata pale mwanadada akiwa anatulia akapigwa simu na mwamba huku akimwomba msamaha kwa chenye kilitokea jana. Mwanadada pia akamwambia mimi pia naomba msamaha kwa kudansi na yule mtu na huku wapenda. So after pale akaomba waonane. Haya, hapa tunapata huyu mwamba akiwa anampata na mamake hapa, akiwa anamuuliza vipi kuhusu biashara yako ambayo ulitaka zile milioni 20, biashara inaenda vizuri. Alafu vipi kuhusu ile contract ambayo ulipoteza? Mwamba akashtuka bana. Kwani umejuaje hivyo vitu? Kwa hivyo unataka wewe unafanya vitu alafu mimi sijui. Lakini na promise yani nita recover na nitatafuta deal lingine ambalo litakuwa linasaidia. Akamwambia hii kampuni mimi nilipewa na babako na nilirun na nikaleta mafanikio makubwa hata kushinda yeye nilikuwa ameleta babako. Lakini sasa wewe kazi ni kuleta hasara tu, hakuna kitu cha maana ambacho unafanya. Mimi sijapenda kabisa. So baada pale mwamba akawa anaongea na fiskali wake huku akimuelezea venye kwaenda. Sasa after amefika kuna picha fulani ikiwa imepostiwa na yule mwamba akiwa naye. Wewe mbona umeenda ona na yule mwamba? Alikuwa ni masuala ya biashara, si tuliongelea hiki kitu. Mwamba akakasirika tena maana akampiga tena yani. Yaani mwamba hataki hata huyu mwanadada awe na ukaribu wote na mwanaume yote bana. So tunapokuwa huyu mwamba akiwa amefuatana na sister yake huku. Ambapo kwani unafanya nini? Ndio mwamba akamuelezea kuhusu ile hapo ambapo anashare na best yake. Anamwambia usijali basi kuna mtu ambaye nimekuletea hapo nje ambaye anaweza kusaidia na maybe akanunua hapo. Lakini sitaki mwamba awe yule boyfriend wako mpuzi mpuzi. Please boyfriend wangu mimi usimuite mpuzi. Na si yeye ni mtu mwingine. Jamaa kusikia ni mtu mwingine akafurahia bana mpaka akabana anataka ampe dadake mkono nini amappreciate. Lakini sielewa
Mwanadada alipigwa mkono hawezi inuka sana. Mimi siwezi, wewe sawa tu. Sis, kwani shida yako nini? Mimi sina shida. Ndio mambo akamwambia kama kuna shida yote ambayo yakusumbua please niambie. Usiwe mtu wa kukaa kimya. Ambia sawa, mimi niko sawa jamani, kwani uniamini? Jamaa akasema sawa. So ndo akafika huko sitting room, wakaongea na yule mwanadada na akampatia business card yake ili afike ofisini siku iliyofuata. So tunatoka mwamba akiwa bado anaongea na simu kwa akiwa na hasira kinoma noma bana. Da, huko mpaka akavunja simu. So dada akamwambia kuna nini? Au mimi nimepoteza 250 million. Tena kwa mtu ambaye alikuwa nimempatia hizo pesa ili angalau basi anipe contract. Pia hivyo ameamua nirushe. So ninaona ni hasara. Ndio mwanadada akamwambia sasa si uende ukaongee tu na mamako akupatie pesa. Ambaye itakuwa too much, mamangu alinipatia tu 20 million juzi. Tena hapa kabla hapo alikuwa amenipatia na 20 million. Sasa nikienda sema huko hakuna kitu ambacho atanisaidia, hata tu kama mimi nafuja pesa tu na situmie vibaya. So mwanadada akamweleza please wewe nisaidia. Ndio mwanadada akamwambia mimi siwezi kusaidia maana hizo pesa ambazo tunapata kwenye ule mtaji ambao tumewekeza kwetu hazifiki hata half hiyo pesa. Ndio mwamba akamwambia uza please. Alafu after hapo mimi tutanunua tena. Mwanadada akakubali. Je, itakuwaje hapo? Usahau kutegea episode 2 ili ubaini chenye kitaendelea hapa. Asante kwa kunisikiza. Mimi naitwa Poni.